Brian alikuwa kijana mwenye ndoto kubwa, aliyelelewa mjini na kulelewa katika mazingira ya kisasa. Alipenda vitu vizuri na maisha ya hali ya juu. Akiwa mfanyakazi katika kampuni ya mawasiliano jijini, hakuwa na shida na fedha wala mitindo ya maisha ya mjini. Lakini kati ya yote aliyokuwa nayo, moyo wake ulikuwa umetekwa na msichana mmoja mrembo aliyeitwa Anna. Anna hakuwa kama wasichana wa mjini waliokuwa wakimzunguka Brian. Alikuwa mpole, mwenye heshima na alijua kuzungumza kwa upole uliomtoa machozi. Urembo wake haukuwa tu wa uso bali wa roho pia. Brian alipomwona mara ya kwanza kwenye semina ya vijana wa kanisa, moyo wake uliamua hapo hapo huyu ndiye angekuwa mke wake. Baada ya miezi kadhaa ya mawasiliano na kutembeleana, Brian aliamua kumchumbia Anna. Alifanya hivyo kwa heshima kubwa, mbele ya ndugu na marafiki wa karibu. Anna alikubali kwa furaha na walipanga kuoana baada ya miezi 6. Wote walifurahi, isipokuwa Brian alikuwa na wasiwasi mdogo juu ya jambo moja tu: familia ya Anna. Anna alitoka kijijini, alikulia katika familia ya mkulima wa kawaida. Mama yake, Mama Manka, alikuwa mjane aliyekazana kuwalea watoto wake kwa jasho lake mwenyewe. Alikuwa mkulima wa mazao ya chakula kama mahindi na maharagwe, na aliishi kwa uaminifu na heshima kubwa kijijini. Alijulikana kwa hekima na moyo wake wa kusaidia jirani, lakini maisha yake yalikuwa ya kawaida sana ukilinganisha na familia ya Brian. Brian hakuwahi kumwona Mama Manka kama mtu wa hadhi ya kuwa mama mkwe wa kijana wa mjini. Hili jambo lilianza kujenga ukuta mdogo moyoni mwake, ingawa hakuwa amemwambia Anna. Alianza kujiuliza, nitamuonesha wapi mama yangu wa mjini na huyu mama mkulima wa kijijini? Wataelewana kweli? Lakini Anna hakujali hali ya maisha ya mama yake. Kwake, mama yake alikuwa shujaa, mtu aliyemjenga, kumpa maadili na kumpenda bila masharti. Alijivunia mama yake kuliko kitu chochote duniani, na hakutaka chochote kiharibu furaha yao. Hivyo, uchumba ukaendelea, lakini bila Brian kujua, mtihani wa kweli wa mapenzi yao ulikuwa bado haujaanza. Siku ya safari ilifika. Brian alikuwa amevaa suti yake ya bei ghali, viatu vyeusi vilivyong'aa mithili ya kioo na saa ya mkononi ya kisasa aliyoipata kutoka Dubai. Alifunga safari hadi kijijini kwa Anna akiwa na zawadi mkononi na moyo wa shaka moyoni. Alijiambia atajitahidi kuwa mnyenyekevu, lakini hakuwa na matarajio makubwa kuhusu familia ya mchumba wake. Barabara ya vumbi iliyojaa mashimo haikufanana na barabara alizozoea mjini. Alipofika kijijini, alikaribishwa kwa vigelegele na watoto waliokuwa wanacheza barabarani. Anna alitoka ndani ya nyumba ya udongo iliyopakwa rangi ya udongo mwekundu, akitabasamu kama kawaida. Alimkumbatia kwa furaha, kisha akamwongoza hadi alipokuwa akisubiriwa na mama yake. Mama Manka alitoka ndani akiwa amevaa gauni la batiki lililokuwa limechakaa kidogo, miguu yake ikiwa haina viatu, uso wake umejaa mikunjo ya jua na kazi ngumu. Alikuwa na uso wa furaha na macho ya upendo. Alimkaribisha Brian kwa mikono miwili, akisema kwa sauti ya upole, "Karibu sana mwanangu, nimefurahi kukuona." Brian alishindwa kabisa kuficha mshtuko wake. Alimwangalia mama huyo kutoka juu hadi chini, akiona ni kama mama wa kawaida sana, mkulima wa kijijini aliyeshindwa hata kuvaa nguo za heshima kwa hafla hiyo. Hakukuwa na mapambo wala harufu ya manukato, bali alisikia harufu ya udongo na jasho, ishara ya kazi ya shamba. Aliona samani chache sana: viti vya plastiki, meza ndogo na redio ya zamani iliyoegeshwa ukutani. Ukutani kulaining'inia picha za familia na Biblia ndogo ya zamani. Hapo ndipo Brian alipohisi pengo kubwa sana kati ya maisha yake na ya Anna. Alijikuta akiuliza moyoni, huyu kweli ndiye mama mkwe wangu mtarajiwa? Hapa ndipo mchumba wangu alikulia? Alitabasamu kwa kujilazimisha huku ndani yake akiwa amevunjika moyo. Hapo ndipo chembe ya dharau ilipoanza kujijenga. Ingawa hakusema chochote kwa sauti, moyoni Brian alianza kumchukulia Mama Manka kama mtu wa daraja la chini, mtu asiye na maono wala hadhi ya kuhusiana na familia yake. Yalikuwa ni mwanzo wa mabadiliko yasiyotazamiwa. Usiku baada ya chakula cha jioni kilichoandaliwa kwa upendo na Mama Manka, ugali wa mahindi mapya, mboga za majani kutoka bustani na maziwa ya ng'ombe waliotunzwa nyumbani, Brian na Anna walikaa nje chini ya mwanga hafifu wa taa ya mafuta. Nyota zilikuwa nyingi angani na kijiji kilikuwa kimya isipokuwa milio ya vyura na upepo uliopuliza majani kwa utulivu. Lakini badala ya kuyasifu mazingira hayo ya asili, Brian alikuwa na jambo lingine moyoni. Akimtazama Anna kwa macho makali, alishusha pumzi nzito kisha akasema kwa sauti ya juu kiasi, Anna, kuna jambo lazima nikwambie sasa hivi kabla haya mambo hayajakwenda mbali. Anna aligeuka na kumwangalia kwa mshangao. Nini tena Brian? Brian alitikisa kichwa kwa kukatishwa tamaa, kisha akasema bila haya, siwezi kuendelea kujifanya kuwa kila kitu kiko sawa. Mama yako, mama kama huyu, hawezi kuwa mama mkwe wa ndoto zangu. Yaani huyu mama wa khanga na jembe, anayelima kwa mikono, ndiye atakayekuja kusimama pembeni ya mama yangu wa mjini kwenye harusi? Anna alidua. Machozi alitaka kumtoka lakini alijizuia. Brian aliendelea na kuambia kwa heshima tu, tusihusishe familia sana kwenye harusi. Tufanye ya kisasa, ya kitaaluma. Tuoe mjini, tukomae na maisha yetu wenyewe. Vinginevyo naona kama tunachekesha watu. Maneno hayo yaliingia rohoni mwa Anna kama kisu chenye makali. Hakutarajia mtu aliyempenda awe na dharau ya wazi kiasi kile. Alimwangalia Brian na kujaribu kumwelewa, lakini kilichokuwa kinazungumza hakikuwa upendo bali majivuno ya mtu anayejiona bora kuliko wengine kwa sababu tu yalikotoka. Huyo mama ndiye aliyenilea, ndiye aliyekunywa jasho lake ili nimalize shule, Anna alisema kwa sauti ya chini. Na ndiye aliyeniambia nijue kujiheshimu hata kama sina pesa. Brian alitikisa kichwa, sawa tu, lakini maisha yamebadilika. Hii ni karne ya 21, Anna. Watu wanataka harusi ya kisasa. Sitaki kuaibika. Maneno hayo yalikuwa kama msumari wa mwisho kwa moyo wa Anna. Alianza kujiuliza, je, huyu ni yule Brian aliyekuwa akimheshimu kila mtu, au ni kivuli cha mji kilichofunika utu wake? Miezi michache baada ya tukio la kijijini, maandalizi ya harusi yalianza. Brian alishikilia msimamo wake. Harusi lazima ifanyike jijini, kwenye ukumbi wa kifahari, wenye mapambo ya kisasa, muziki wa kisasa na waalikwa wa hadhi kubwa. Alitaka picha ziwavutie watu mitandao na majirani waone tofauti yake. Hakutaka chochote kilichoonyesha asili ya kijijini. Ingawa Anna alijaribu kumshawishi mchumba wake amtumie angalau mwaliko rasmi mama yake, Brian alikataa kwa kejeli. Huwezi kumpeleka mama wa hanga kwenye ukumbi wa milioni 5. Atavaa nini? Atakaa na nani? Haya mambo si ya mashambani, Anna. Anna aliumia, lakini alizidiwa na upendo wake kwa Brian na hofu ya kupoteza ndoa waliopanga kwa muda mrefu. Aliamua kumeza machungu moyoni na kuendelea na maandalizi kama alivyotakiwa. Kwa upande mwingine, mama yake Mama Manka alipopata habari kwamba harusi ya mwanawe itafanyika mjini, lakini hakualikwa rasmi, hakusema neno. Alikaa kwenye kigoda chake nje ya nyumba akiwaangalia kuku wakitafuta chakula, macho yake yakiwa yamejaa huzuni ya kimya kimya. Alijua huyu ni binti yake wa kwanza kuolewa, lakini pia alijua kuwa hakutakiwa. Jirani mmoja alimuuliza, Mama Manka, unasafiri lini kwenda harusi ya Anna? Alitabasamu kwa uchungu na kusema, "Aa, watoto wa siku hizi wanafanya yao. Mimi nikiwaona wamefurahi, moyo wangu unaridhika." Siku ya harusi ilipofika, Anna alivalishwa kwa taadhima, akapakwa vipodozi vya gharama, akapigwa picha na watu wa mitandao. Lakini moyo wake ulikuwa na pengo, pengo la mama aliyemlea, aliyemtia moyo, lakini ambaye sasa alikuwa nyumbani akisali kimya kimya na kuangalia picha kwenye redio ya kijiji. Brian alikuwa akicheka na marafiki zake, akifurahia ushindi wa kufanya harusi ya kisasa isiyo na aibu. Hakujua kwamba siku moja angekumbuka harusi hiyo kwa uchungu mkubwa. Na Mama Manka alikaa kijijini akimwombea binti yake furaha, huku machozi akimdondoka polepole na kuangukia kwenye nguo yake ya batiki aliyoshona siku nyingi zilizopita. Harusi ilivyomalizika, maisha ya ndoa kati ya Brian na Anna yalianza rasmi. Kwa nje, watu waliona wanandoa wa kuvutia, wanavaa vizuri, wanaishi katika apartment nzuri na mara kwa mara huonekana katika hafla mbalimbali za kijamii. Lakini nyuma ya mlango wa nyumba yao, ukweli ulikuwa tofauti kabisa. Brian alianza kubadilika taratibu. Aligeuka kuwa mtu wa hasira, mwenye majivuno na aliyekuwa na kauli za kashfa karibu kila siku. Alikuwa akimkumbusha Anna mara kwa mara, "Usisahau ulipotoka. Kama si mimi, ungekuwa kule kijijini na jembe mkononi kama mama yako." Maneno hayo yalimvunja moyo Anna kila alipoyasikia. Hakuwa na furaha kama alivyotarajia. Badala ya kuwa katika ndoa ya mapenzi na heshima, alijikuta akinyanyaswa kisaikolojia kila siku. Alikuwa kama mgeni ndani ya ndoa yake mwenyewe. Kila mara alipoomba ruhusa kwenda kumtembelea mama yake kijijini, Brian alikataa kwa dharau. "Unaenda kufanya nini kwa huyo mwanamke wa mavumbi?
Unaonaje ukamwambia aje huku, aone jinsi watu wa mjini wanavyoishi?" Lakini Anna alijua fika kuwa Brian hakumaanisha hivyo. Hakuwa tayari kuona mama yake akidharaulika uso kwa uso. Kwa hiyo aliendelea kunyamaza akimeza uchungu wake. Brian aliendelea kujikweza. Aliwapuuza watu wa upande wa Anna, akiwaita watu wa kijijini wasio na maono. Alijiona bora kwa sababu ya kazi yake nzuri na magari ya kifahari aliyoendesha kwa mikopo. Hakujali kuhusu maadili wala utu wa mtu. Anna alijitahidi kuvumilia kwa matumaini kuwa siku moja Brian angebadilika. Alimkumbuka mama yake kila siku, mama aliyemfundisha heshima, subra na kujikubali. Lakini kila alipojaribu kumzungumzia mama yake, Brian alionekana kukasirika kana kwamba kutajwa kwa mama mkwe ni laana ndani ya nyumba yao. Ndani ya moyo wa Anna, maumivu yalizidi kukua. Ndoa aliyoiota kwa matumaini iligeuka kuwa gereza la kimya, gereza lililojengwa na dharau, ubinafsi na majivuno. Na huku kijijini, Mama Manka aliendelea kumwombea binti yake bila kujua jinsi alivyozidi kusulubiwa na mume wake anayejiita wa hadhi ya juu. Wakati binti yake Anna alikuwa anapambana na ndoa yenye maumivu mjini, Mama Manka alikuwa kijijini akiishi maisha yake kwa utulivu na imani thabiti. Hakuwa na maneno ya lawama wala uchungu wa nje, lakini moyoni alikuwa anajua njia pekee ya kushinda dharau ni kuendelea kupigania heshima yake kimya kimya, bila kelele. Kila alfajiri, kabla hata ya jogoo kuwika, Mama Manka alikuwa shambani. Alilima kwa bidii, akitunza bustani ya mboga, mahindi na maharagwe. Aliongeza kuku wa kienyeji, mbuzi wawili, na baada ya muda akapata ng'ombe mmoja wa maziwa. Kila kitu alikipata kwa jasho lake, bila msaada wa mtu yeyote. Hata binti yake hakuwa na nafasi ya kumsaidia tena. Kwa kutumia faida ndogo ya kuuza maziwa na mayai, alijikamua na kununua miche ya parachichi. Alianza kuotesha kwa tahadhari, akijifunza kutoka kwa vikundi vya wakulima waliokuwa wakiendesha semina kijijini. Alijua soko la parachichi linaongezeka na alitaka kuwa sehemu ya mabadiliko hayo. Siku zikapita, miezi ikasonga na miti yake ilianza kustawi vizuri. Akafuata tangawizi, akaongeza kwenye bustani yake ya kulima mazao ya thamani. Alijifunza kuhusu mnyororo wa thamani wa kilimo, kutoka uzalishaji hadi usindikaji na uuzaji. Hakutaka tu kuwa mkulima wa kawaida, alitaka kuwa mfanyabiashara wa kilimo. Kwa kutumia maarifa ya mafunzo aliyopata, alijiunga na kikundi cha wanawake waliokuwa wakisindika tangawizi kuwa unga na chai ya tangawizi. Akawa anauza sokoni, kwenye maonyesho ya kilimo na hata kwa maduka ya bidhaa asilia mjini. Hakuwa na mitandao ya kijamii wala magari ya kifahari kama mkwe wake Brian, lakini alikuwa na kitu cha thamani zaidi: maono, nidhamu na moyo wa kujenga kutoka sifuri. Watu wa kijijini wakaanza kumheshimu zaidi. Wengine wakamwita Mama Parachichi kutokana na shamba lake lenye miti ya kijani kibichi na matunda ya thamani. Na Mama Manka, kwa unyenyekevu na bidii yake, alizidi kupanda juu polepole kama jua la asubuhi, lakini kwa uhakika. Maisha yalikuwa yameanza kumzoesha Brian kwenye anasa. Alikuwa akitumia pesa kwa mbwembwe kuendesha magari ya kukodi, kuvaa suti za gharama na kula kwenye migahawa ya kifahari. Alidhani mambo yatakuwa hivyo milele. Hakujali kuweka akiba wala kuwekeza kwa busara. Alikuwa anajiamini kuwa hawezi kushuka. Lakini ghafla upepo wa maisha uligeuka. Kampuni aliyokuwa anafanyia kazi ilipatwa na matatizo ya kifedha na kuamua kupunguza wafanyakazi. Brian alikuwamo kwenye orodha ya walioachishwa kazi. Alipopata barua ya kuachishwa, moyo wake ulimuuma, si kwa sababu alipoteza kazi tu, bali kwa sababu hakuwa na mpango wa pili. Biashara zake ndogo alizokuwa ameanzisha zilianguka kwa haraka. Deni la mikopo, kodi ya nyumba, ada za shule za watoto na gharama za maisha zilianza kumlemea. Simu za wadai zikawa hazikomi na hakuwa na amani tena. Kitu kilichomuuma zaidi ni kuwa watu wale wale aliokuwa akiwaita marafiki, waliomshangilia wakati wa harusi na kwenye hafla za kifahari, sasa walimkwepa. Alijaribu kuomba msaada, lakini wengi walimtazama kwa dharau, wakimwambia, ulipokuwa juu hukutukumbuka, sasa jifunze kushuka. Ndani ya nyumba hali ikazidi kuwa mbaya. Jokofu likawa halina chakula, watoto wakaanza kukosa ada na hata kodi ya nyumba ilianza kucheleweshwa. Brian alipoteza mwelekeo, akaanza kuwa mkali zaidi kwa Anna, akimlaumu kwa kila kitu. Siku moja, alikaa kwenye kochi huku macho yakimtoka kwa mawazo. Aliwaza kwa uchungu, nani atanisaidia sasa?
Mama yangu ni mgonjwa, ndugu zangu wamenikwepa na Anna hataki tena hata kuongea nami. Kwa mara ya kwanza, alianza kukumbuka mtu mmoja ambaye aliwahi kumdharau kwa sauti ya juu, Mama Manka. Alikumbuka alivyochukia mavazi yake ya kawaida, maisha yake ya kijijini na kazi yake ya kulima. Lakini sasa maisha yalimfundisha, mwanamke huyo maskini alikuwa na thamani kubwa zaidi alivyowahi kufikiri. Siku zilivyozidi kusonga, hali ya maisha kwa Brian na Anna ilizidi kuwa mbaya. Chakula kilipungua, watoto walirudi nyumbani kutoka shule kwa kukosa ada, na mmiliki wa nyumba alianza kutoa vitisho vya kuwafukuza. Majirani wakaanza kunong'ona, wale waliowahi kuwasifu sasa waliwadharau kimya kimya. Anna alimwangalia mumewe akiwa kimya, macho yakiwa yamechoka, uso umejaa wasiwasi. Alijua Brian alikuwa katika maumivu ya ndani, lakini bado alijifunika kwa blanketi la kiburi. Alikaa naye sebuleni siku moja, akiwa amechoka na hali ya kunyanyasika. Brian alisema kwa sauti ya upole, tumehangaika sana. Tumetafuta kila njia. Sasa hivi hakuna mtu mwingine wa kutusaidia isipokuwa mama yangu. Brian alishituka kama mtu aliyeguswa na umeme. Alimkazia macho Anna kisha akafoka, wewe unasema nini? Mimi niende kwa yule mama wa kijijini? Huyo mtu niliyemkataa hadharani? Huyo mama wa jembe na kanga? Usiniongeleshe hivyo tafadhali. Anna alinyamaza kwa muda kisha akasema kwa sauti iliyojaa machungu, mama hajawahi kuniambia neno baya hata siku moja, hata baada ya kutokualikwa kwenye harusi. Alijinyamazia akaendelea na maisha. Lakini sasa hivi yeye ni mtu pekee ambaye tunaweza kumwendea bila aibu. Brian aligeuka pembeni, akijaribu kujizuia machozi. Kichwa chake kilikuwa na mgongano mkali wa hisia, kiburi chake na hali halisi ya maisha. Alijua alikuwa amemkosea mama mkwe kwa dharau, lakini pia alihitaji msaada wa dhati. Baada ya siku kadhaa za presha, kukimbiwa na watu na kulala njaa, hatimaye alikubali kwa shingo upande. Sawa, alisema kwa sauti ya chini isiyo na nguvu. Tuende kijijini, lakini sitaki drama. Anna hakusema neno. Alijua moyo wa Brian umevunjika na sasa ni wakati wa kumpeleka mahali ambapo mabadiliko ya kweli yangeanza, nyumbani kwa mama aliyedharauliwa lakini aliyesimama kwa hekima. Safari ya kwenda kijijini haikuwa ya furaha kwa Brian. Alikaa kimya kwenye gari la abiria lililokuwa likipita vijiji na mashamba, moyo wake ukiwa mzito. Alijihisi mnyonge, akiwaza atakavyomkabili mama mkwe aliyewahi kumdharau hadharani. Anna alikuwa pembeni akimwombea kwa kimya moyoni kuwa mama yake awe na huruma. Walipofika kijijini, Brian alishangaa kitu cha kwanza, barabara ya lami iliyokatiza kijiji. Alikumbuka zamani alivyopita pale kwenye vumbi na mashimo, sasa kulikuwa na maendeleo. Walipoelekezwa nyumbani kwa Mama Manka, moyo wa Brian ulianza kupiga kwa kasi. Walifika kwenye nyumba kubwa ya kisasa yenye dari ya bati la rangi ya buluu, milango ya vioo na bustani ya maua safi mbele. Kulikuwa na maegesho yaliyopangwa vizuri na magari mawili, moja likiwa na maandishi Manka Agro Logistics. Brian alipigwa na butwaa. Hii ni nyumba ya Mama Manka? Aliuliza kwa mshangao. Anna alitabasamu kwa upole, ndiyo. Mama hajalala tangu tulipoondoka. Amejenga maisha yake kimya kimya. Wakakaribishwa ndani, ambapo walikuta mapambo ya kisasa, samani za thamani na harufu ya chai ya tangawizi iliyokuwa ikichemka jikoni. Mama Manka alitoka akiwa amevalia kitenge maridadi na viatu vya kisasa, sura yake ikiwa na utulivu na heshima ya mtu aliyejijenga. Karibuni nyumbani, alisema kwa sauti ya upole. Nafurahi kuwaona, ingawa si kwa furaha. Brian alisimama akishindwa kuzungumza. Macho yake yalitazama kila kona ya nyumba, kila hatua aliyochukua ilionyesha aibu na mshangao. Hakutegemea mama mkwe aliyemwona maskini na mkulima wa kawaida angeweza kuwa mtu wa mafanikio makubwa kiasi hiki. Baada ya muda, alijikuta akiketi kimya, akinywa chai aliyopewa kwa heshima. Alimwangalia Mama Manka kwa macho ya heshima aliyochelewa kuonyesha. Sasa hakuwa tena mama wa jembe, alikuwa mjasiriamali mkubwa wa kilimo, mwenye mashamba makubwa, magari ya kusafirisha mazao na heshima kote kijijini na hata mjini. Kwa mara ya kwanza, Brian alihisi kuwa mdogo mbele ya mwanamke aliyewahi kumwona wa kawaida sana. Chai ilipomalizika, ukimya mzito ulitawala sebule yenye harufu ya tangawizi na samani za kisasa. Brian alikaa kwa heshima, lakini ndani ya moyo wake kulikuwa na mtetemeko wa aibu na majuto.
Maneno aliyowahi kusema kuhusu mama mkwe wake yalikuwa yakimrudia kichwani moja baada ya jingine kama sauti ya hukumu. Alimkumbuka vyema alivyojigamba mbele ya Anna, mama kama huyu hawezi kulea mwanamke wa ndoto zangu. Leo aliangalia mbele yake na kuona ukweli mchungu. Mama huyo wa khanga na jembe sasa alikuwa alama ya mafanikio, mfano wa heshima na mtu mwenye busara iliyotulia. Kwa mara ya kwanza katika maisha yake, Brian alishindwa kujizuia. Machozi yalianza kumtoka polepole, akayafuta kwa mkono, lakini akazidi kumtiririka. Akasimama taratibu, akapiga goti moja mbele ya Mama Manka. "Tafadhali mama, nisamehe," alisema kwa sauti iliyokatika. "Nilikudharau bila sababu, nikakuhukumu kwa mavazi na maisha yako. Sikuona thamani yako, sikujua kuwa kumbe wewe ndiye mfano wa kweli wa mwanamke wa heshima." Anna alijaribu kuzuia machozi yake, lakini moyo wake ulimuuma kumwona mume wake aliyewahi kuwa na kiburi, sasa akiwa amevunjika mbele ya mama aliyedharauliwa kwa miaka. Mama Manka alimtazama Brian kwa utulivu, macho yake yakiwa na uzito wa hekima. Alinyanyuka akamshika begani kwa upole, kisha akasema kwa sauti ya upendo, "Mwanangu, sio mavazi au kazi ya mtu inayoamua heshima yake, bali tabia. Heshima ya kweli hujengwa ndani ya moyo, si kwenye suti wala viatu vya gharama." Brian alilia zaidi, si kwa sababu ya maneno hayo tu, bali kwa sababu ya msamaha uliotolewa kwa moyo mkunjufu na kwa upendo aliokuwa hajawahi kuuelewa kabla. Kuanzia siku hiyo, Brian alibadilika. Alijifunza maana halisi ya unyenyekevu, heshima na thamani ya utu. Aliamua kuanza upya, akiwa hana mali, lakini akiwa na kitu muhimu zaidi, heshima ya kweli kwa watu wote, bila kujali wanapotoka. Na kwa Mama Manka, huo ulikuwa ushindi wa kimya, ushindi wa hekima dhidi ya dharau,